Emmanuel anasema nimechukuliwa na rafiki yangu, nimepelekwa kwa mzee mwenye maarifa mengi zaidi. Mwanzo tuliwahi kuzungumza naye. Tulizungumza naye na mimi nilishia na yeye kwa habari ya ndoto inayojirejea, na alinifafanulia hii ndoto. Yeye ni mtu ambaye sio mganga, ni mzee, anasema ana neema ya kuweza kutafsiri ndoto. Alinieleza maneno haya. Aliniambia, unajua ima mapenzi au upendo waga unafika mwisho. Aliniambia hivyo. Akaniambia waga ukifika mwisho ni ngumu sana kubadilisha. Utaingia gharama kubwa kama utataka kurejesha upendo ambao umeshaondoka. Mwanamke ambaye anaweza kukutenda haya ni dhahiri kwamba anaweza kawa na safari yake ambayo ameianza ambayo wewe hujaijua. Uko naye, ukihisi bado uko naye, unaweza ukaona kama ni changamoto ndogo ndogo, lakini kumbe yeye mahusiano hayo alishayatoka muda mrefu. Yaani hayuko na wewe muda mrefu. Akaniambia kuliko kuendelea kuugua ndani ya moyo na kuteseka kama hivi unavyoteseka, sio dhambi kumwacha mtu ambaye anaumiza moyo wako na kutafuta uzima wako. Uking'ang'ania utazidi kupata maumivu zaidi. Aliniambia maneno haya. Akaniambia mimi katika umri wangu nimejifunza kitu, mapenzi waga yanafika mwisho. Usiogope pale anapofika mwisho kuyaachilia, yaende, usiogope. Ila kuna maumivu katika nyakati fulani, lakini akifika mwisho yaache yaende. Mimi nilimwambia, unajua sijapata kusovu changamoto za ndoa. Ni mambo ambayo tumekuwa tunavutana tu mimi na mke wangu. Sijawaambia hata washenga, sijapeleka malalamiko zaidi nyumbani na nini. Akasema unajua sisi wanaume waga tuko hivi, wenzetu wanawake ni tofauti na sisi. Yeye mwanamke ukimfanyia jambo dogo atapaza sauti, atashtaki nyumbani, atashtaki kwa marafiki zake. Ile kushtaki ni sehemu ya kutoa maumivu ndani ya moyo, unaona? Na hiyo ndio tunaamini kwamba mwanamke ndo anapaswa kufanya, ila sisi wanaume sisi tunakufa kiume. Hapana, hapana. Kwa mfano kama hii changamoto ambayo unayo, unatakiwa familia waijue. Yaani usione aibu, inatakiwa familia wajue. Pakurekebishika parekebishike, lakini kwa dalili unazoniambia huyo sio mwanamke wa kubadilika. Mwanamke ambaye haoni aibu kukufokea mbele ya umati wa watu, kukusukuma mbele ya umati wa watu, ni dhahiri kwamba hata hawezi kukutambulisha we kama mume mbele ya umati wa watu. Emmanuel anasema niliona kama hawa ni watu ambao wanataka kuvuruga ndoa. Yaani unajua kuna lugha za kutengeneza, lakini wao wanasema hakufai, hakufai, hakufai. Niliyasikiliza hayo, niliyasikiliza na nilisema nitayafanyia kazi, haina shida. Lakini huyo mzee alizungumza mambo mengi kuhusiana na experience yake ya maisha, na akisema mimi nimejifunza kitu yani kikubwa sana, na heri ningekijua wakati bado niko kijana mdogo, ingenisaidia. Hii nayokuambia ni tiba kwa we mwanaume. Usikae ukasema mimi nitapambana, nitapambana. Kuna mambo yakifika mwisho, tafuta suluhu. Basi nakumbuka tuliondoka hapa na mshikaji. Mshikaji akaniambia, unaona, mtimue yule mwanamke, mtimue aende zake na maisha yake. Mwisho ndugu zake huko ataanza kukuita tusuluhishe, ndo hapo utakapoeleza matatizo. Mimi ni mtu wa kusikiliza, kupokea, sio mtu wa kusema chochote. Nataka nikwambie chochote, nikimwambia mke wangu anapaza sauti, ananifokea. Unamsikiliza yule mjinga yule? Eti wewe mtu msomi unaambatana na yule kichaa yule, eti ndio mshauri wako, ndio swaiba wako. Unaongea nini hapo kwanza? Yaani sauti ya juu muda wote kwa mke wangu. Na wakati zamani mke wangu alikuwa anazungumza hata nyumba ya pili mtu asikii. Niseme nini sasa? Emmanuel anasema nilinyamaza. Kumbuka majira haya kwa sababu mzee alikuwa anang'ang'ania anataka kuja, na ni mzee wangu.
Niliongea na huyu binti hapa nyumbani, nilimwambia mzee wangu anakuja, naomba umwekee mazingira mazuri. Na kweli mzee wangu alikuja. Mzee wangu aliponiona alishangaa sana. Alishangaa kwa sababu nimeisha. Akaniambia ni nini? Una shida gani? Wewe una matatizo gani? Nikamwambia tu mzee, kazi zimekuwa nyingi hapa katikati, pia kama nilipigwa na homa kidogo, lakini niko sawa. Basi mzee na akaja katika malango ya nyumba yangu. Mzee amekuja, mimi ndo nimempokea, nimemfikisha nyumbani, mke wangu hayupo. Na baba akaniambia, we mwenzio uko wapi? Nikamwambia anakuwaga yuko busy busy na kazi, lakini atakuja muda sio mrefu. Lakini mke wangu hakumuogopa babangu, hakumuogopa baba mkwe wake kusema basi mi waga nachelewaga usiku, basi ngoja leo niwahi. Alirejea nyumbani saa 7 usiku, na mimi ndo nilienda kufungua mlango. Nikamfungulia, amelewa. Akaingia moja kwa moja chumbani kwake, kwenye chumba anacholala, akaenda akafunga mlango. Ina maana hakumbuki kama leo mzee anakuja, hajui hata amekula nini, mazingira ya kulala amelalaje, yani hajali lolote. Nakumbuka pamepambazuka asubuhi, unajua mzee yuko hapa, ndio dada wa kazi yupo, atamwandalia na kumwekea mazingira mazuri, lakini kuna mama humu ndani, kuna mke wangu humu ndani. Lakini mke wangu, si unajua tena mapombe, aliendelea kulala lala usingizi. Mke wangu amekuja kuamka saa 4 inaenda saa 5. Babangu hakuniuliza swali hata moja, alinyamaza kimya. Mke wangu alikuja kumsalimia baba na akamwambia, jana nilikuwa busy, kuna mzigo ulikuwa unaingia baba, unaendeleaje? Karibu sana. Lakini hapa akiwa amemkaribisha, yuko busy, inabidi aondoke aende, kwa sababu anasema kuna majukumu ambayo jana alipaswa kuyakamilisha, ameshindwa kuyakamilisha, kwa hiyo lazima awepo ayakamilishe leo. Basi alijiandaa na kumwaga pale mzee na akaondoka mke wangu. Mimi nilimpa kampani mzee, lakini baadaye nikatoka. Baba hakuniuliza jambo lolote. Nimerudi nyumbani na kuungana na mzee, tukapata chakula pamoja. Akaniambia, kwa hiyo mke wako, hizi ndo ratiba za kila siku? Nikamwambia nakuwa tight sana na biashara, mambo ya biashara yanakula muda sana lakini kuna muda aga anakuaga tu free. Baba akaniambia, unachoniambia ni kweli? Nikamwambia ni kweli kabisa baba. Akasema sasa maisha gani haya? Ni maisha gani? Sio maisha mazuri. Nikamwambia kuna muda waga anakuwepo, kuna muda anakuwepo. Akasema sasa mwanamke ndani ya nyumba, mimi baba mkwe wake nimekuja, analala mpaka saa 4. Akati furaha yangu napoamka nikute mkwe wangu ameamka, hata kama alikuwa yuko busy, lakini pamekucha ananikaribisha. Yaani anaamka, mimi nimeshaamka. Na wewe unaona hiki ni kitu sawa? Nikamwambia baba, yani mambo ya biashara bana yana ubizi mwingi sana. Mimi ndivyo ambavyo nilimwambia mzee wangu. Na mzee wangu akasema sawa. Sawa, nimekuelewa. Emmanuel anasema basi niliamini mke wangu pengine atahofia uwepo wa mzee. Nataka nikwambie hakujali lolote. Hakujali lolote. Picha ambazo alikuwa akiendelea kunionyesha mimi ndizo alizoendelea kumuonyesha mzee. Sauti aliyokuwa akinipazia mimi tukiwa na mimi, hata nao wadada wa kazi alipaza hata mzee akiwepo. Nakumbuka siku hiyo mzee alishangaa sana. Yaani alishangaa namna ambavyo mke wangu anapaza sauti kwa nguvu sana juu yangu. Baba alinyamaza kimya. Nakumbuka leo akati mke wangu amepaza sana sauti juu yangu na mimi nikawa tu nimenyamaza. Kesho yake tulipata nafasi, baba akaniambia, hivi tunaweza tukatoka mwanangu tukaenda kukaa sehemu? Nikamwambia ndio baba. Nakumbuka tukatoka tukaenda tukakaa sehemu. Baba akaniambia hivi, mwanangu, hii ni ndoa? Huyu ni mke? Hapana. Huyu binti amekuwaje? Nikamwambia baba, huwa naamini tu atakaa sawa. Sasa baba akaniambia jambo. Akaniambia, unajua siku moja kuna mtu mmoja aliniambia sentensi, Pale alipouliza kijana wako anaendeleaje, yani akizungumza kuhusu kule nyumbani, akaniambia, huyu baba ananiambia, akaniambia, yani huyo mtu anamwambia kijana wako yuko safi, yuko anaendelea kuishi vizuri na yule binti. Na baba anasema akamjibu kabisa, wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri. Bahati mbaya alipata mtoto, mtoto ndio hivyo alizaliwa na matatizo akapoteza maisha, lakini tuna imani Mungu atawapatia mtoto mwingine. Lakini yule mtu alimwambia baba, yule bwana naye binti kachukua tabia za mamake kabisa. Yani baba ndo alielezwa hapo, anaelezwa mama alishafariki. Kumbuka mama mkwe wangu, yani mama wa mke wangu alikuwa rafiki na mamangu, best friend. Ila baadaye mama akamkataa, akasema huyu hafai kuwa rafiki wala hafai kuwa huyu binti hafai kuwa mke wa mtoto wangu. Mama hakuwahi kutunyoshia maelezo mpaka amefariki, yani tukajua tu ni ukichaa mama alipata na kuhangaika hangaika kwenye makanisa alikokuwa anahangaika huko. Unaona? Sasa mzee amekuja kupata baada ya muda kupita na hakuwahi kushia na mimi. Ndo hapa ananiambia baada ya yeye kuyaona haya. Akaendelea kuniambia mzee akasema, nilimuuliza tabia gani, akasema hizo tabia huwezi ukaziona kwa yule mama. Unajua chanzo cha kifo cha mume wake? Yani chanzo cha kifo cha mkwe wangu, ina maana yule marehemu sasa, baba yake na mke wangu. Akasema aliteswa yule baba, aliteseka mpaka umauti. Yule baba alikufa, nakwambia wanasema vifo vipo, lakini yule mama unajua alikuwa sosi ya kifo cha yule baba. Alimtesa sana. Alimtesa sana. Alafu yule mama alimfunga yule mwanaume. Alimfunga yule mwanaume kiasi kwamba alikuwa anaweza kahangaika na wanaume wengine. Yaani yule baba anamuona kabisa mke wake yuko na mwanaume mwingine, lakini yeye ndo anaomba msamaha. Yeye ndo anaomba msamaha. Na wakati baba anazungumza hivyo, hichi ndicho kitu ambacho mimi sasa hivi nakipitia. Ulishawahi kukaa ndani unamgoja mke wako yuko nje anakula bata. Yuko anakula bata. Unahisi kabisa lazima mke wangu sasa hivi yuko na mtu na hawezi kukubali kuwa na wewe kwenye mahusiano ya kimwili, alishakutenga hadi kitanda. Na pale unaposema kwa nini unanitenda hivi, anaanza kukuambia hebu sogea huko. Hebu usiniambie bwana. Baba aliniambia, niliambiwa sentensi, lakini unajua haya maneno watu wanapenda kuongea ongea. Mimi nilimwambia baba, sijajua nimepatwa na hali gani. Nilimwambia babangu, lakini mke wangu ananikosea, haniombi msamaha. Yaani ananikosea na haniombi msamaha, ananinunia. Mimi ndo namuomba msamaha. Sijajua. Hata marafiki zangu wanashangaa. Baba akaniambia nakuelewa. Nakuelewa. Kikao kikalike kati ya mimi pamoja na mke wangu. Ndio. Na baba alikaa akazungumza yale yaliyojaa moyo. Akasema wewe ni binti yangu. Ni binti yangu kabisa na tumetoka sehemu moja. Mbona umebadilika kitabia? Lakini mke wangu alitamka maneno haya. Kila kitu mimi nafanya naonekana kama mbaya kwa mume wangu. Yaani chochote ninachokifanya naonekana kama ni mbaya. Eti kwa sababu sasa hivi mimi nafanya biashara. Kwa hiyo ananiona kama nimebadilika kitabia, lakini sio kweli baba. Sio kweli, ni majukumu tu ya kazi. Kuna muda mwingine pia anachoka. Kuna muda ananisemesha vitu, anataka nifanye vitu fulani, nakuwa nachoka. Akilalamika muda mwingi anakuwa anachoka. Majibu ambayo hata baba alibaki akimshangaa, na baba alisema nafikiri tunahitaji kikao zaidi. Tunahitaji mazungumzo zaidi. Ikiwezekana sisi kama familia tukae. Yaani akimhusisha mke na nilia mama yake, mimi, yeye, na tufanye mazungumzo. Kwa sababu baba aliniuliza swali, bado unampenda huyu mwanamke? Nikamwambia ni mke wangu na tumefunga naye ndoa. Najua changamoto zipo, sitamani kuona tunaendelea kuishi hayo maisha. Na baba akasema hebu tuwape muda, lakini tusuluhishe haya mambo yasiendelee. Lakini baba mpaka anaondoka alikuwa na picha fulani kwamba kuna changamoto ambazo mimi napitia kwenye masuala mazima ya mahusiano ya ndoa. Alipata nafasi ya kuzungumza na jirani. Unajua huku nyumbani sisi tumekuwa pamoja, huyu mwanamke tumekuwa naye pamoja, lakini nataka nikwambie siku hizi namuogopa. Yani namuogopa, akianza kufoka hadi unaogopa. Lakini baba alisema hebu tuyape muda alafu tuone nini kinafuata. Mama yake baba aliniambia atamuonya. Wakati mwingine mama ana nafasi kubwa sana ya kumuonya binti. Basi nakumbuka baba toka alipoondoka nilikaa wiki kama 3 nikapata changamoto kazini. Unajua maisha ambayo unaishi unapata kipato kidogo na matumizi ni mengi. Unajikuta kwa namna moja ama nyingine kuna vidilidili vya hapa na pale unafanya. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo niliyafanya na sio mimi peke yangu, kwa namna ya kupata pesa fulani ya ziada ambayo uchunguzi ulifanyika na mimi nikaonekana humo, japo mtu huwezi ukakiri moja kwa moja, lakini nilipata changamoto kazini. Mojawapo ilikuwa ni tupumzishwe kwanza, ni changamoto za masuala ya kifedha. Tupumzike kwanza na uchunguzi kama ofisi itafanya, na kama itabaini kwamba hatuhusiki basi tutarejesha kazini. Yani ni muda mfupi, nasema ni wiki hizo chache tangu mzee aondoke. Sasa namwambia mke wangu kwamba kazini kule mambo yamekuwa sio mazuri. Ehe, ni nini? Nikamueleza. Akasema kwa hiyo inakuwaje? Yaani inakuwaje? Na hiyo fedha uliyochukua ulifanyia kitu gani? Nikamwambia mke wangu, kwani hujui mimi ambavyo nimesongwa na mambo mengi? Madeni, mambo mengi, si unajua? Lakini mke wangu hakujali lolote. Yeye akaendelea na ratiba zake. Mimi ni mume. Mimi ni mume ambaye niko na mke wangu. Nimekuwa mwaminifu, mwaminifu kuliko kawaida katika ndoa yangu. Lakini kuna vitu ambavyo nimekuwa nikitendewa vinaniathiri na kunila taratibu. Naendelea kusema nimebadilika hata kimuonekano. Na bado nampenda huyu mwanamke. Yaani hiyo ndio shida, yani kwamba iko imesalia hapo kwamba bado nampenda. Tulipata nafasi ya kuongea na mzee kuhusiana na changamoto ya kazi, akaniambia sasa itakuwaje? Kama hivi leo ulikuwa na kazi, maisha ndio ulikuwa unaishi haya, vipi leo ukiwa huna kazi? Itakuwaje? Mama yake ananiambia amemuonya sana na amesema kwamba amemwahidi kubadilika. Nikamwambia yani yalikuwa ni mazungumzo ambayo yalimbadilisha kwa muda mfupi tu, kuwahi kurudi mapema kwa siku chache, lakini sioni kama kuna mabadiliko makubwa. Emmanuel anasema nataka nikueleze mambo machache ambayo yameumiza sana moyo wangu. Nikiwa nipo naendelea kusikilizia ishu kazini ikae sawa. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa majira kama ya saa 3. Mke wangu alikuja. Mke wangu hakuja peke yake. Alikuja na mwanaume nyumbani kwangu. Nilimuuliza huyu ni nani? Yaani huyu ni nani unamleta nani nyumbani? Akaniambia huyu ni kijana ambaye ananisaidia kazi na kesho inabidi asafiri asubuhi aende akafate mzigo. Nikamwambia so kwa nini unamleta nyumbani? Akasema hebu nikuulize, kwa hiyo unataka nimlaze wapi? Hiyo hela kwenda kumchukulia guest ninayo? Basi toa wewe hela. Maana wewe unakaa humo ndani, nani analipa umeme? Nani sasa hivi analipa maji? Nani anaweka vitu vyakula kwenye friji? Wewe si unakaa tu unakula. Hivi nataka nikwambie, kwani hata ni muda gani mimi toka nimestop kazi? Naambia mke wangu, hivi mimi nimestop kazi ni lini unaanza kuniambia maneno kama haya? Wewe unafanya biashara zako, nilishawahi hata kukwambia mke wangu lipa kodi? Kwa hiyo ni kwa sababu umejua kwamba mimi na changamoto kazini, kwa hiyo unatumia hiyo kama fimbo. Akaniambia hebu nipishe bwana. Hebu niache bwana. Mimi na mipango yangu, huyu mtu inabidi amke asubuhi awahi sehemu. Kwa hiyo nataka tena nitoe pesa nikamlipie tena sehemu ya kulala. Wakati namlipia sehemu ya kulala, wewe unakula nini hapa nyumbani? Haya ndio majibu alinipa mke wangu.
Nilisikia uchungu sana, lakini nataka nikwambie ajabu na kushangaza. Yaani mimi ni zezeta, yani sina, yani ukiniona unasema huyu ana shida gani? Na mimi ni mkali, yani najijua mimi ni mkali, ni mwanaume mwenye misimamo kweli kweli, lakini huwezi amini, huyu mwanaume alilala katika nyumba yetu. Emmanuel anasema pamepambazuka asubuhi, mke wangu yuko anamwandalia chai huyu kijana. Ni kijana tu. Mimi ni lini mke wangu ameniandalia chai hata sikumbuki. Na huyu kijana akaondoka, mke wangu akawa amebaki hapa. Nikamwambia hivi, nikuulize, hivi unavyofanya unaona ni sawa? Hivi unavyofanya unaona ni sawa? Emmanuel anasema anakumbuka mke wangu akaniambia, tatizo huna hela. Ngoja nikwambie, mwanaume ambaye hana hela anakuwa anaongea sana. Sasa hivi ungekuwa na kazi, sasa hivi ungekuwa ushaamka, umeshaoga, umeenda kwenye majukumu yako. Lakini kwa sababu huna kazi, huna shughuli ya kufanya, unabaki tu kuanza kuchunguza kila kitu. Emmanuel anasema sijui nini hata kilitokea, ila nilifeel kama joto fulani hivi lisilokuwa la kawaida lilinipata mwilini. Lakini nilianza kuhisi kama giza mbele. Yaani naona kama mbona kama naona giza. Nilifeel kuishiwa nguvu. Yaani unaona kabisa kwamba sasa naishiwa nguvu. Emmanuel anasema na nikadondoka. Na hapo sikukumbuka chochote. Emmanuel anasema nimekuja kushtuka niko kitandani. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Emmanuel katika siku njema ya leo. Moja kati ya vitu ambavyo navikumbuka siku zote ni sentensi ambayo mamangu mzazi alizungumza mpaka dakika za mwisho. Kama mtoto wangu atamuoa huyu binti, hapa duniani kwake patakuwa sio sehemu nzuri ya kuishi. Atapita sana, kwa sababu huyu mwanamke atampitisha sana. Emmanuel anasema kwa nyakati hizo hali ninayoipata ya ujinga kiasi hiki, yani nanyanyaswa kiwango hiki, lakini niko tu hapo, na hata mtu akisimama kutaka kunipigania, mara ghafla yule mtu anaona kawaida watasolve matatizo wao wenyewe. Hapo nimeisha, nimekonda kweli kweli. Anatueleza Emmanuel katika siku njema ya leo. Naamini popote ulipo kuna mwanaume mmoja unanisikiliza, sijui pengine unapita kwenye situation kama hii. Ndio, upo kwenye ndoa lakini sasa hivi kiuchumi umeshuka kidogo. Mwenzio sasa hivi haioni thamani yako, au kuna tatizo lolote umelipata ambalo hilo tatizo limesababisha uonekane kama si chochote, au pengine bado una nguvu, unafanya kazi, unajituma kwa hapa na pale, lakini unapitia katika hali ya maumivu, manyanyaso na mambo kama haya. Natamani ufuatilie hii mpaka tunapokuwa tunakamilisha katika No-Filta ya Jahazi HD hapa Clouds FM.